Isaya 61, Biblia inasema hiyo neno ambayo Isaya alikuwa anazungumza. Isaya ni nani? Let me tell you something. Isaya ni kati ya manabii wakubwa kwenye Biblia. Yeye Isaya kwanza, sura zake mpaka kwenye Biblia alizoziandika Isaya ni sawasawa na kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
Isaiah. Chapters up to the Bible. Genesis up to Revelation.
Yeye ndiyo mchungaji au nabii mkuu kwenye Biblia. Isaya alikaa katika utawala wa wafalme watano. Morphologically, Isaya wengine wanasema alikuwa ni mwembamba, wengine wanasema Isaya alikuwa mtu mkubwa, alafu alikuwa na madevu mengi.
He was a great man.
Alikuwa ni mtu ambaye masaa yote alikuwa na hasira. Ndio maana ukisoma kitabu chote cha Isaya, mwanzoni alikuwa na hasira sana.
Isaiah.
Maneno ambayo alikuwa anatamka alikuwa ni mkali, lakini kuanzia mstari wa 45 Mungu akamgeuza. Mungu akakata kamba ya hasira kwa Isaya. Isaya kuanzia 45 akaanza kusema, ewe Israeli, Mungu yuko pamoja na wewe.
5.
Hakuna mtu ambaye atakugusa. Maadui zako watakuwa maadui wa Bwana.
You
Wanaokuchukia watachukiwa na Bwana.
are by the Lord.
Ambao wanataka waharibikiwe wataharibikishwa na Bwana. Haleluya. Isaya 61 akasimama Yesu Kristo kwenye hekalu kwa mara ya kwanza. Yesu amefungua Biblia. I'm a doctor. I know the word of the God. Najua maandiko na kufundisha kuhusu kufunguliwa kwako.
Pray.
Siku ya kwanza Apostol Amos, Yesu Kristo makamara akasimama hekaluni akasema, ukisoma sura 61, Yesu mwenyewe akasema, Roho ya Bwana yu juu yangu. Sema amen. Katika historia ya Biblia, siku ambayo Yesu alisimama hekaluni akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu.
God.
Sababu kuna sababu ambayo Roho ya Bwana ilikuwa juu ya Yesu. Amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu. Fikiri wewe uliopo mahali hapa ni mnyenyekevu. Mtumishi wa Mungu, usivunjike moyo. Leo Bwana amemtuma nikugange moyo wewe ambaye ulivunjika moyo.
Me. In your heart.
Alafu anamalizia Isaya, kwa sababu roho vazi la sifa, tunarudi kuwaagizia hao walio wafungua waliofungwa.
Broken hearted.
Leo kitu chochote kilichofungwa kitakuachiliwa.
Life.
Kila aliyefungwa leo anaenda kufunguliwa. Watu wanafungwaje?
How?
Unaweza ukakaa kwenye nyumba ulionunua mwenyewe kwa fedha zako. Wale ambao walikuuzia ile kiwanja walizulumu. Baada ya wale watu kudhulumu, umejenga pale. Ina maana yule ambaye alizulumiwa huwezi jua alichinja ng'ombe. Tamka maneno kwamba atakayejenga mahali hapo biashara yake haitaenda mbele kwa sababu alikuwa amezulumiwa.
In the land. Force.
Mwenzangu na mimi, wewe ambaye umenunua huna taarifa, utakataje hiyo kamba? Unaenda unaenda unaenda, kila siku afya yako sio nzuri, mambo hayaendi.
It's not good.
Lakini leo hata kama mtu alitamka vibaya kwenye maisha yako, kwenye destiny yako, ambaye alipanda milimani, siku hizi hata sisi wachungaji, let me tell you something.
You.
Siku hizi ukitoka kwenye kanisa unakuta mchungaji anakuchukia bila sababu.
Without a reason.
Anasema kwa nini huyu mtu anatoka kanisani kwangu?
My church.
Anaomba ili wewe uharibikiwe. Anakuta mtu anakuombea mabaya, alafu nakukuta.